Mimi naamini ukiwa Mbeya MGWASI Inn Hotel utakuwa unafahamu vile ambavyo watu wengi wanaisifia kwa huduma bora za maradhi. Lakini pia hata hivyo, kama wewe ni mwanangu wa Kubwa Kuliko, mimi nakusanua bwana. Tukitoka kona za mkoa tuje MGWASI Inn Hotel tuweze kulala, kwa sababu wana punguzo la bei kwa wale washikaji ambao watatoka kona za mkoa watakuja kupumzika hapa. Nikiwa kama Mr. Kubwa Kuliko na kupeleka kule ambako wewe inabidi uweze kuvijua vitu hivyo. Lakini pia leo niko kwa MGWASI Inn Hotel, moja ya chimbo pekee ambalo mimi nikitoka jioni nitakuja hapa kupumzika pamoja na familia yangu na timu nzima ya Kubwa Kuliko. Sasa tunaingia ndani. Bwana, ukija MGWASI Inn breakfast unapata kwa ajili ya kifungua kinywa. Sasa tutapiga story mbili tatu na meneja, alafu yeye atatuambia vyumba vyao wanatoa kwa shilingi ngapi. Lakini pia kuelekea Kubwa Kuliko mwaka 2023, bwana, Mgwasi Hotel wanatoa ofa kwa wateja ambao watakuja kupumzika hapa, wataenda nao kona za mkoa. Wewe ni nani unashindwa kupata usingizi mzuri hapa MGWASI Inn Hotel? Huduma gani mnazitoa hapa?
Actually hapa sisi tunatoa huduma tofauti tofauti. Tuna huduma ya malazi ambayo ni vyumba. Pia tuna huduma ya restaurant ambayo ni sehemu ya chakula. Alafu pia tuna huduma ya vinywaji. Tuna aina tofauti tofauti ya vinywaji. Tuna vyumba tofauti tofauti kama aina tatu. Aina ya kwanza tuna vyumba vya shilingi 25,000, kuna vyumba vya shilingi 35,000, kuna vyumba vya shilingi 40,000. Mteja wetu yoyote yule atakaye kuja kulala hapa, ina maana ahakikishe kwamba asubuhi anapata kifungua kinywa ambaye tunaita breakfast. Kwa hiyo bei zetu za vyumba vyote kuanzia hii niliyotaja mpaka ya juu ina include bed and breakfast, maanake inajumuisha pamoja na kifungua kinywa. Pia tuna ofa kwa mteja yoyote hata kama hachukui room, amekuja tu kwa ajili ya kupata chakula, ya kupata kinywaji, tuna ofa ya au tuna huduma moja ya wifi internet free for mteja.